Ni awamu ya pili ya mafunzo ya katekisimu yake Baba Askofu Right Reverend Maurice Muhatia Makumba.
Tumsifu Yesu Kristo. Huu ndio mwito wetu wa Kristo, na hii ndiyo nia niliyo nayo ninapoanza haya mafundisho ya dini, elimu ya imani. Tujue zaidi imani yetu ili itusaidie kusherehekea kikamilifu katika liturujia, ili itusaidie kuishi vizuri katika maisha yetu ya kawaida, ili itusaidie kuomba jinsi Kristo mwenyewe alivyotuomba. Huyu ambaye alikufa katika ulimwengu ndani ya wakati, alikuwa mwana wa milele wa Mungu ambaye alijifanya binadamu. Yeye alikuja kutoka kwa Mungu, alishuka kutoka mbinguni, akachukua mwili wetu. Neno alijifanya mtu, akakaa kwetu, amejaa neema ya Mungu na ukweli. Na sisi tuliona utukufu wake jinsi Mtakatifu Yohane anavyotuambia, utukufu wake kama mwana wa pekee wa Baba. Na kutoka kwa ukamilifu wake sisi sote tumepokea neema maradufu, neema juu ya neema. Kwa hivyo katekismu yetu ya Kanisa Katoliki inasisitiza kuja kwake Yesu Kristo kama ni kazi ya Mungu Baba, ni kazi pia ya Mungu Mwana mwenye anakuja, lakini pia ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuja kwake Yesu Kristo kwa ukombozi wa ulimwengu ilikuwa kazi ya Mungu katika Utatu Mtakatifu. Ndio sababu tunaambiwa kwamba akiongozwa na neema ya Roho Mtakatifu na kuvutwa na Baba, au sisi sote tukiongozwa na neema ya Roho Mtakatifu na tukivutwa na Baba, tunaamini katika Kristu na kumsadiki. Tunasema pamoja na Mtakatifu Petro, wewe ndiwe Kristu, mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu juu ya mwamba huu ndipo Kristu alijenga kanisa lake. Wakristo wapendwa, hii ndiyo imani yetu ambayo tunasadiki kutoka katika kinywa cha Petro mtume, kiongozi wa mitume. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Kristo alimwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sisi kama Wakristo tunaalikwa kwa njia ya kipekee haswa katika katekismu ya Kanisa Katoliki, ili sisi tuwe mabalozi wa kueneza ile ambayo inaitwa hazina ya imani kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine. Tunaalikwa kama Wakristo, kila mmoja wetu awe chombo cha kueneza hazina ya imani kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine. Kila kizazi kina jukumu la kupitisha na kusambaza hii imani kwa kizazi kinachofuata bila kupunguza wala kuongeza. Kwa sababu katika kuandika katekismu ya Kanisa Katoliki kuna misingi mitatu. Msingi wa kwanza, neno la Mungu, Biblia Takatifu, kwa sababu utaona katika katekismu kila mahali neno la Mungu limetajwa kwa kila ukurasa wa katekismu ya Kanisa Katoliki. Pili, mapokeo ya kanisa. Mapokeo ya kanisa maana yake mafundisho ya kanisa ambayo tumeyapata kufuatana na historia ya kanisa tangu Kristo alikabidhi kanisa kwa mitume ili waendelee na kazi yake. Naweza kuliita ni figa la pili. Alafu figa la tatu ni mafundisho ya kanisa rasmi yanayotolewa na Baba Mtakatifu akiwa pamoja na maaskofu wote. Kwa hivyo haya mafiga matatu ndio yale ambayo yamebeba katekismu ya Kanisa Katoliki au imejengwa kwa misingi ya haya mafiga matatu: neno la Mungu, Biblia, mapokeo ya kanisa na mafundisho ya kanisa. Lakini pia tunaweza kuongeza chini ya mapokeo ya kanisa mafundisho ya walimu wa kanisa na watakatifu. Mafundisho ya walimu wa kanisa na watakatifu ni sehemu ya mapokeo ya kanisa, lakini pia inapasa tuongeze liturujia au ibada takatifu. Ibada takatifu ni sehemu ya mafundisho ambayo katekismu yetu ya Kanisa Katoliki imechukua ili ipitishwe kutoka katika kizazi kimoja hadi kingine. Tumeitwa ili tueneze kile ambacho nimeita ni hazina ya kipekee ya Kristo mkombozi wetu, hazina ya imani. Na huku kueneza kwa imani ya Kikristo ni nini? Kueneza kwa imani ya Kikristo ni kumtangaza Kristo ili wengine wapate kushika imani ya Kikristo. Kwa Mkristo yeyote awaye yule ana jukumu la msingi la kueneza Injili, kutangaza imani ya Kikristo. Na kutangaza imani ya Kikristo msingi ni kumtangaza Kristo ili wengine wapate kumjua na wamwamini. Toka mwanzo, wafuasi wa kwanza baada ya Kristo walikuwa na huu moto wa kumtangaza Kristo. Tunasikia kwa mfano wakisema, sisi hatuwezi ila kuzungumza juu ya kile ambacho tumeona na tumesikia. Mtakatifu Yohane anasema. Kwa hivyo na wao pia wafuasi wa kwanza wa Kristo, haswa mitume, wanatualika sisi watu wote wa kizazi baada ya kizazi tuingie katika hii furaha ya umoja wa Wakristo wa kumtangaza Kristo. Kwa hivyo katika moyo wa katekismu ya Kikristo, katikati ya moyo wa mafundisho ya kidini ya Kanisa Katoliki amesimama Kristo. Mafundisho yote ya kidini lazima yamzunguke Kristo. Lazima yawe na Kristo kama chanzo, yawe na Kristo kama mwisho. Mkristo lazima aanze na Kristo, amalize au akamilishe na Kristo, sababu yeye ndio moyo wa katekismu yetu, wa mafundisho yetu ya Kikristo. Sababu tunasema kwamba yeye ndiye uhai wa mafundisho yoyote ya kidini. Huyu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa pekee wa Baba, ambaye aliteswa, akakufa kwa ajili yetu sisi, na sasa baada ya kufufuka kutoka kwa wafu anaishi milele, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Kufundisha au kuelimisha katika imani ambayo ndiyo katekismu ni kumuonyesha Kristo kwa watu. Ni kumuonyesha Kristo kwa watu ambaye alitumwa na Mungu ili kuja kutangaza kwetu mpango wa Mungu kwa binadamu na kwa ajili ya ulimwengu tangu milele. Na huu mpango wa Mungu ambao umekuwako tangu milele umefikia kilele chake katika Kristo, huyu mwana wa Mungu. Kumtangaza Kristo ni kutafuta kuelewa maana ya maneno na vitendo vya Kristo. Ni kutafuta kuelewa ishara alizozifanya Kristo. Mafundisho ya dini yanatafuta kuwaweka watu pamoja ili watangamane katika Kristo na pamoja na Kristo, kwa sababu ni Kristo peke yake ambaye anaweza kutuongoza kwa upendo wa Baba katika Roho Mtakatifu. Ni yeye peke yake ambaye anaweza kutufanya tushiriki katika uzima wa Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo katekismu, mafundisho ya dini. Kristu, neno wa Mungu aliyejifanya mtu, anafundishwa na kila kitu kingine chochote kinafundishwa kwa kuelekea yeye, kikitaja yeye. Na ni Kristo peke yake ambaye tunaweza kusema kweli yeye ndiye anayefundisha. Mafundisho ya dini yanapotolewa, mafundisho ya katekismu yanapotolewa, hata ingawa yanatolewa kupitia kwa kinywa cha binadamu, askofu, padri, mwalimu wa dini na kadhalika, mafundisho hayo ni kana kwamba ni Kristu mwenyewe anayetoa. Ndio sababu walimu wote wa dini, mwalimu wa dini ambaye tunamfahamu katika parokia, mwalimu mwingine wa dini ni padri, mwalimu mwingine wa dini anaweza kuwa sister au wa brother, mwalimu mwingine wa dini anaweza kuwa sio, anaweza kuwa mwalimu mwingine wa dini ni askofu, kwa sababu wanaelewa vizuri kwamba mwalimu wa pekee ambaye anaweza kutoa mafundisho ya dini ni Kristu. Inawapasa kujihadhari kwamba yale yote wanayofundisha waumini yanafuatana na maandiko matakatifu ya Mungu na jinsi kanisa linafundisha. Ndio sababu kuna huu mwongozo wa katekismu ya kanisa Katoliki, mwongozo ambao unatilia maanani neno la Mungu katika Biblia, unatilia maanani mapokeo ya kanisa na unatilia maanani mafundisho ya kanisa ambayo yanaendelea. Mtu mwingine yeyote katika kufundisha dini, yeye ni mwalimu tu ikiwa anafundisha kana kwamba ni Kristu mwenyewe anafundisha. Sisi ni mabalozi wa Kristu, ni vyombo katika mikono ya Kristu. Na kila katekista, kila askofu, kila padri, kila bruda, kila sista, kila mwalimu wa dini lazima aanze na kufananisha maisha yake na yale ambayo anafundisha katika mafundisho ya dini. Hili ni jukumu, hii ni wajibu ya kila mwalimu wa dini. Kila mwalimu wa dini lazima, kwa sababu anafanana na Kristu, lazima aanze kufananisha maisha yake na maisha ya Kristu, ndio awe kweli mwalimu wa kweli anayesimama mahali pa Kristu. Hizi Kristu mwenyewe alivyosema, mafundisho yangu siyo yangu, ni ya yule aliyenituma. Mimi pia lazima niwe na nguvu ya kuwaambia Wakristo wale ambao wanafundisha, mafundisho haya si yangu, ni ya yule aliyenituma ambaye ni Kristo. Vivyo hivyo padri anapofundisha lazima atamke haya maneno kwa hizo nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mwongozo wa Yesu mwenyewe. Mwalimu wa dini pia lazima awe na nguvu na ujasiri wa kujua kwamba mafundisho yake mafundisho kwa kufuatia maagizo na amri ya Kristo. Yeyote ambaye ameitwa kuita au kumfundisha Kristo lazima kwanza atafute kwamba Kristo anachukua nafasi gani katika maisha yake na maana gani kumjua Kristo. Yeyote ambaye anataka kuwa mwalimu kwa niaba ya Kristo lazima ajue kwamba Kristo aliteswa, naye lazima awe tayari pia kuteswa na kupoteza vitu vyote vya ulimwengu ili kumpokea Kristo, ili apatikane na Kristo, ili akumbatiwe na Kristo. Kumjua Kristo katika nguvu zake za ufufuo ni kushiriki katika mateso yake, ili tuwe kama yeye katika kifo kama inawezekana, ili tupokee tuzo la ufufuko wake. Kutokana na hii elimu tunayojua ya Kristo, tunaamshwa ndani mwetu ile nia ya kutaka kumtangaza, ya kutaka kumweneza, ya kutaka kuinjilisha, ili wengine pia waje wamkubali Kristo, wapate imani kama sisi. Ni nia ambayo inaamshwa ndani ya yeyote ambaye amemjua Kristo, amejua utamu wa Kristo, amejua utamu wa kuishi katika Kristo, wa kutembea na Kristo. Anakuwa na nia ya kuwaleta wengine ili nao pia waonje ule utamu.